Swahili patterns. Hello dears, welcome to part 2 of this session about sentence patterns. Yesterday we looked at patterns that are formed by these words. Taka, meaning want in English, weza, can, penda, like, mimi ni, I am, ninakwenda, I am going to, ni lazima, must, ninajua, I know, ninafikiri, I think, hii ni, it is, and the last one was kuna, which means there is in English. Let us continue with the last 10 patterns in today's video. Number 11, would like, meaning ningependa in Swahili plus noun. Ningependa kinywaji. Ningependa kinywaji. I would like a drink. I would like a drink. Ningependa is I would like and kinywaji is a noun which means a drink. Ningependa kusafiri kwenda Afrika Kusini. Ningependa kusafiri kwenda Afrika Kusini. Afrika Kusini is the name of a country, so it is a noun. I would like to travel to South Africa. I would like to travel to South Africa. Afrika Kusini in English is South Africa. Ningependa kununua kitabu cha mapishi. Ningependa kununua kitabu cha mapishi. I would like to buy a cooking book. I would like to buy a cooking book. Kitabu cha mapishi is a cooking book. So here the noun is kitabu or a book, and it has the more detail by explaining which kind of book. Ningependa kuwekesha chumba. Here we are looking at infinitive. Ningependa kuwekesha chumba. So these sentences which are underlined are infinitive ones. I would like to reserve a room. Ningependa kuwekesha chumba. I would like to reserve a room. Kuwekesha is to reserve. Ningependa kufahamu or ningependa kujua zaidi. Ningependa kufahamu or kujua zaidi. I would like to know more. I would like to know more. Ningependa kujifunza zaidi. Ningependa kujifunza zaidi. I would like to learn more. I would like to learn more. So here the infinitive is kujifunza, which is to learn in English. Now we are continuing with would like or ningependa plus pronoun. Ningependa kukuona wewe. Ningependa kukuona wewe. I would like to see you. I would like to see you. Ningependa is I would like, kukuona to see, wewe is you. Wewe and you is a pronoun, one in English and one in Swahili. Ningependa kuwa nao. Ningependa kuwa nao. I would like to be with them. I would like to be with them. Nao is them. Nao is a short form of na wao. So these nao and them are pronouns. Ningependa kukutana naye. Ningependa kukutana naye. I would like to meet him. I would like to meet him or her. Naye is a pronoun which is him or her in English.
Now we are moving to Swahili pattern I prefer. Ninapendelea plus noun. Ninapendelea mvua kuliko jua. Ninapendelea mvua kuliko jua. I prefer rain to sun. I prefer rain to sun. Mvua is rain, jua is sun. These are nouns. Ninapendelea is I prefer. Ninapendelea shule ya kutwa kuliko bweni. Ninapendelea shule ya kutwa kuliko bweni. You can say kuliko bweni or kuliko shule ya bweni or kuliko ya bweni. Ninapendelea shule ya kutwa kuliko bweni means I prefer day school to boarding. I prefer day school to boarding. Shule ya kutwa is a day school and bweni is boarding, or ya bweni is boarding school, shule ya bweni. Ninapendelea sukari kuliko chumvi. Ninapendelea sukari kuliko chumvi. I prefer sugar to salt. I prefer, there's no to before sugar, so I prefer sugar to salt. Now we are looking at ninapendelea plus infinitive. Ninapendelea kukaa ndani kuliko nje. Ninapendelea kukaa ndani kuliko nje. I prefer staying inside to outside. I prefer staying inside to outside. Ninapendelea kufunga kuliko kula. Ninapendelea kufunga kuliko kula. I prefer fasting to eating. I prefer fasting to eating. Ninapendelea kusoma kuliko kuandika. Ninapendelea kusoma kuliko kuandika. I prefer reading to writing. I prefer reading to writing. So in this slide we are seeing I prefer, which means ninapendelea, with infinitives, which are kukaa, staying in English, kufunga, fasting, kula, eating, kusoma, reading, and kuandika, writing. Now we are looking at I prefer or ninapendelea with adjective. Ninapendelea maua ya njano kuliko meupe. Ninapendelea maua ya njano kuliko meupe. I prefer yellow flowers to white. I prefer yellow flowers to white. Njano is yellow, meupe is white. Ninapendelea miti mifupi kuliko mirefu. Ninapendelea miti mifupi kuliko mirefu. I prefer short trees to long trees. I prefer short trees to long trees. Ninapendelea, I prefer, mifupi, short, mirefu, long. Ninapendelea ladha chachu kuliko ya chumvi. Ninapendelea ladha chachu kuliko ya chumvi. I prefer sour taste to salty. I prefer sour taste to salty. Now we are moving to number 13, the pattern I hate. I hate or ninachukia in Swahili plus noun. Ninachukia vurugu. Ninachukia vurugu. I hate violence. I hate violence. Vurugu means violence and these are nouns. Ninachukia baridi.
Ninachukia baridi. I hate cold. I hate cold. Baridi means cold and baridi is a noun as well as cold. Ninachukia uchafu. Ninachukia uchafu. I hate dirt. I hate dirt. Ninachukia kulala mapema. Here we are looking at I hate meaning ninachukia plus infinitive. So here we are seeing the infinitive kulala. Ninachukia kulala mapema means I hate sleeping early. I hate sleeping early. Ninachukia kukimbia kila siku. Ninachukia kukimbia kila siku. Kukimbia is an infinitive. I hate running every day. I hate running every day. Ninachukia, I hate kukimbia, running kila siku, every day. Ninachukia kuoga kila mara. Ninachukia kuoga kila mara. I hate bathing every time. I hate bathing every time. Now we are looking at I am starting plus an infinitive. Ninaanza kuelewa. Ninaanza kuelewa. I am starting to understand. I am starting to understand. Ninaanza kusikia njaa. Ninaanza kusikia njaa. I am starting to feel hungry. I am starting to feel hungry. Ninaanza kujifunza. Ninaanza kujifunza. I am starting to learn. I am starting to learn. Kuelewa is to understand. Kusikia njaa is to feel hungry. And kujifunza is to learn. Ninaanza kujisikia kuumwa. Ninaanza kujisikia kuumwa. I am starting to feel sick. I am starting to feel sick. Ninaanza kuwa na wasiwasi kuhusu wewe. Ninaanza kuwa na wasiwasi kuhusu wewe. I am starting to worry about you. I am starting to worry about you. Ninaanza kupoteza fedha. Ninaanza kupoteza fedha. I am starting to lose money. I am starting to lose money. Ninaanza kujisikia, I am starting to feel. Ninaanza kuwa na wasiwasi, I am starting to worry kuhusu wewe, about you. Ninaanza kupoteza fedha, I am starting to lose money. Now we are looking at number 15, which is I am plus infinitive. Ninafikiria. Ninafikiria. I am thinking. I am thinking. Ninatembea. Ninatembea. I am walking. I am walking. Ninatapika. Ninatapika. I am vomiting. I am vomiting. Here, these consonants and vowels are, they differ a little with the word ninapika, which means I am cooking. Vomiting has the consonant T and A between na and P. Ninatapika is I am vomiting. Ninaendesha. Ninaendesha. I am driving. Ninaendesha. I am driving. Ninanunua. Ninanunua. I am buying. Ninanunua.
I am buying. Ninauza, ninauza. I am selling. Ninauza, I am selling. Now at number 16 we have I have just plus infinitive. This pattern I have just in Swahili cannot be translated direct, so it just gives the conceptual meaning. And there's a different ways of saying I have just. As we are seeing here, you can say ndio nimemaliza kula, ndio nimemaliza kula, or nimemaliza kula tu, nimemaliza kula tu, or you can say nimekula tu. When you say nimekula tu, if you're using this present tense that I have just eaten, the sentence in Kiswahili should continue. There must be another question like nimekula tu nikaondoka. I've just eaten then I left. So in English, if you say I just ate, you can say ndio nimemaliza kula, or nimemaliza kula tu, or nimekula tu. But when you say nimekula tu or nimemaliza kula tu, in Swahili the sentence may feel incomplete because there must be another action verb following it. But if you say ndio nimemaliza kula, it also means I just ate, and you can leave the sentence just like that. Ndio nimemwacha tu, ndio nimemwacha, ndio nimemwacha, or nimemwacha tu. I just left her. If you say ndio nimemwacha, you will not use the tu word. But if you don't use ndio, you'll just say nimemwacha tu, then another action will follow. Ndio nimemaliza kazi, ndio nimemaliza kazi, or nimemaliza kazi tu, nimemaliza kazi tu. If you say ndio nimemaliza kazi, the sentence is complete. But if you say nimemaliza kazi tu, you'll have to add another action. I just finished the work. I just finished the work. In English it means ndo nimemaliza kazi or nimemaliza kazi tu. Ndio nimefika shuleni. Ndio nimefika shuleni or nimefika shuleni tu. Nimefika shuleni tu. I just got to school. I just got to school. Ndio nimepokea barua zangu. Ndio nimepokea barua zangu. Or nimepokea barua zangu tu. Nimepokea barua zangu tu. I just received my letters. I just received my letters. Ndio nimeziona funguo zangu. Ndio nimeziona funguo zangu. Nimeziona funguo zangu tu. Nimeziona funguo zangu tu. I just found my keys. I just found my keys. Now we are looking at the word I don't like plus noun. I don't like means sipendi. Sipendi mboga mboga. Sipendi mboga mboga. I don't like vegetables. I don't like vegetables. Sipendi jibini. Sipendi jibini. I don't like cheese. I don't like cheese. Sipendi karafuu. Sipendi karafuu. Sipendi karafuu means I don't like cloves. I don't like cloves. I don't like plus infinitive. Here are sentences. Sipendi kusubiri. Sipendi kusubiri. I don't like waiting. I don't like waiting. Sipendi kulazimisha. Sipendi Kulazimisha. I don't like forcing. I don't like forcing. Sipendi kuchelewa. Sipendi kuchelewa. I don't like to be late. I don't like to be late. Number 18, we have I need plus noun. Ninahitaji kalamu. Ninahitaji kalamu. Ninahitaji is I mean, kalamu is a noun, which means a pen. Ninahitaji kalamu. I need a pen. Ninahitaji maziwa. Ninahitaji maziwa. I need milk. I need milk. Maziwa or milk in English, these are nouns. Ninahitaji karatasi. Ninahitaji karatasi. In English, I need a paper. I need a paper. Karatasi is a paper. Ninahitaji msaada. Ninahitaji msaada. I need help. I need help. Ninahitaji ushauri wako. Ninahitaji ushauri wako. I need your advice. I need your advice. Ninahitaji meza. Ninahitaji meza. I need a table. I need a table. Now we are looking at I need plus infinitive. We have just finished looking at I need plus noun. Now it is infinitive. Ninahitaji kufikiria. Ninahitaji kufikiria. I need to think. I need to think. Ninahitaji kuendelea. Ninahitaji kuendelea. I need to proceed. I need to proceed. Or you can say I need to continue. Ninahitaji kujipanga. Ninahitaji kujipanga. I need to organize myself. I need to organize myself. Kujipanga is to organize myself. Number 19. I have a dream of plus infinitive. Nina ndoto ya kusafiri duniani. Nina ndoto ya kusafiri duniani. I have a dream of traveling to the world. I have a dream of traveling to the world. Nina ndoto, I have a dream ya kusafiri, of traveling, duniani means to the world. Nina ndoto ya kuwa mwanasiasa. Nina ndoto ya kuwa mwanasiasa. I have a dream of becoming a politician. I have a dream of becoming a politician. Nina ndoto ya kujenga nyumba. Nina ndoto ya kujenga nyumba. I have a dream of building a house. I have a dream of building a house. Kujenga is building. Nyumba is a house. Kujenga is to build. Now we are looking at I have a dream or I have a dream of. Nina ndoto plus, here we are looking at noun. Nina ndoto ya gari jeupe. Nina ndoto ya gari nyeupe. I have a dream of a white car. I have a dream of a white car. Gari jeupe is a white car. Gari is car and jeupe is white.
Nina ndoto ya nyumba ya ufukweni. Nina ndoto ya nyumba ya ufukweni. I have a dream of a beach house. I have a dream of a beach house. Nina ndoto ya mwalimu mahiri. Nina ndoto ya mwalimu mahiri. I have a dream of a brilliant teacher. Or I dream of a brilliant teacher. So in this pattern you can say I have a dream of or I dream of. I am afraid plus noun is the Swahili pattern number 20. Ninaogopa buibui na nyoka. Ninaogopa buibui na nyoka. I am afraid of spiders and snakes. I am afraid of spiders and snakes. Here you can translate ninaogopa as I am afraid of. Buibui is spiders, na means and, nyoka is snakes. Ninaogopa giza. Ninaogopa giza. I am afraid of the dark. I am afraid of the dark. Giza is the dark. Ninaogopa, I am afraid of. Ninaogopa radi. Ninaogopa radi. I am afraid of thunderstorms. I am afraid of thunderstorms. Now we are looking at am afraid plus infinitive. Ninaogopa kushindwa. Ninaogopa kushindwa. I am afraid of failing. I am afraid of failing. Ninaogopa, I am afraid of, kushindwa is failing. Ninaogopa kuwapoteza wao. Ninaogopa kuwapoteza wao. I am afraid of losing them. I am afraid of losing them. Ninaogopa, I am afraid of, kuwapoteza, losing, wao, them. Ninaogopa kufanya makosa. Ninaogopa kufanya makosa. I am afraid of making mistakes. I am afraid of making mistakes. Ninaogopa, I am afraid of, kufanya is making and makosa means mistakes. Thank you very much for watching to the end. If you missed part 1 of this topic, please click the card here. Thank you.